Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana ni kufuatia kwa ugomvi ambao umetokea kati ya Diamond na Harmonize. Sasa finally ni kwamba Harmonize bwana ameamua afunguke ukweli, yani aweke wazi kuhusiana na hii situation nzima ya sababu ambayo imesababisha yote haya kutokea, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Harmonize of course alikuwa anafanya mambo yake kama kawaida, lakini baada ya Rayvanny kupata nafasi ya kwenda kuperform kule Hungary katika ukumbi wa Budapest, ambayo ilikuwa ndipo tuzo za MTV EMA, yani MTV Europe Music Awards zilikuwa zinafanyika. Ni kwamba Diamond bwana akaamua posti kumsupport au kumpongeza Rayvanny, lakini sasa katika posti yake ndipo kuna sehemu akasema kwamba vijana wajifunze kuwa na fadhila na heshima ili mziki wao uzidi kuwafikisha mbali, wasiishie kwenye miadarati, ambapo hiyo ilikuwa ni posti ambayo moja kwa moja ilikuwa ni dongo kwa Harmonize Konde Boy. Sasa Harmonize akaja akamjibu kwa posti mbili kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, ambazo ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana, na hii inaonyesha kabisa kwamba bifu kati yao bwana ndo kwanza kama limeanza, yani ndo kwanza kama limepamba moto, mambo yamekuwa ni balaa tupu. Sasa baada ya hayo yote kutokea ni kwamba Harmonize bwana ameonyesha sababu ya vitu ambavyo vimesababisha Diamond Platnumz kuja kumtupia yeye dongo, kwa sababu Diamond ndiye alianza kutupa dongo au fumbo kwa Harmonize baada ya Rayvanny kupata nafasi ya kwenda kuperform na Maluma. Kwanza kabisa amepata collab na Maluma and then akapata nafasi ya kwenda kuperform on stage na Maluma. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen bwana kwa upande wa Harmonize. So Harmonize bwana amefunguka kupitia Insta story yake tena kwa mara nyingine, akiwa anaonyesha sababu ambayo imemsababisha yeye kufanya haya yote, yani sababu ambayo imesababisha Harmonize, Diamond, chanzo cha ugomvi tena kuibuka kati ya Diamond na yeye ni nini hasa. So inaonyesha kama vile Diamond amechukulia kama dharau au kutokuwa na fadhila kwa Harmonize kumunfollow. Hiyo ndiyo sababu ambayo imepelekea Diamond bwana kufunguka yale yote. Inasemekana kwamba hiyo bwana ni kama vile Diamond amekuwa offended na Harmonize, kama vile amemuoffend au amemdharau kwa namna moja au nyingine baada ya kumunfollow, kwa sababu siku chache tu zilizopita ni kwamba Harmonize bwana alimunfollow Diamond na ilikuwa ni bonge moja la story, lakini sasa Harmonize ameamua afunguke hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram leo. Ameandika kwamba I love everybody out there but I just wanna follow the woman of my life. Harmonize ameandika kwamba I love everybody out there but I just wanna follow the woman of my life, akiwa anamaanisha kwamba mimi nampenda kila mtu huko. Anamaanisha kwamba anampenda kila mtu huko, anadhani anamaanisha Tanzania, lakini ni kwamba tu anataka amfollow msichana wa maisha yake. And then akaendelea kusema kwamba don't feel like I don't love and respect you. Usije ukafikiria kama vile sikupendi au sikuheshimu after unfollow, baada ya kukunfollow. You means a lot to my life, yani una maana kubwa sana katika maisha yangu. Then akaweka emoji pale ya upendo kopa, and then akaweka emoji ya kama peace. So hivyo ndo vitu ambavyo amevifanya Harmonize. So in short ni kwamba kama ulikuwa hujui, baada ya kumunfollow Diamond, Diamond ndo inasemekana kwamba Diamond ndo akaja akaandika hivyo kwamba muwe na fadhila na vitu vingine kama hivyo. And then baada ya hapo tena ni kwamba Harmonize ili kumaliza matatizo au kuua so ameamua unfollow watu kibao, kwa sababu alikuwa amefollow watu wengi sana, lakini ameunfollow sasa hivi amefollow watu takriban 289 tu. Bwana. Na tumecheki tumekuta kwamba ameunfollow watu wote ambao hawana blue tick. Watu wote ambao hawana blue tick isipokuwa tu mwanae Zuchu Konde ndiye amemfollow, lakini watu wengine aliowafollow wote wana blue tick. Ambao hawana blue tick wote ameunfollow, na pia vile vile Diamond japokuwa ana blue tick lakini naye pia amemunfollow. So hii issue bwana imesambaa sana sasa hivi mitandaoni, kila unapopita bwana unakuta watu wameizungumzia issue ya Harmonize baada ya kumunfollow Diamond na kuleta hii msongo mbingo yote. Ameunfollow tena wasanii wengine kibao kutoka huku Bongo, ambapo ye mwenyewe tu ameelezea sasa hii issue ni kwamba baada ya kuelezea hivyo ni kwamba watu wamefanya uchunguzi, wamegundua kwamba hicho ndio kitu ambacho kimetokea.
So ni bonge moja la situation. Hatujajua kwamba sababu ni nini, lakini sababu ndio yeye mwenyewe ameanza kuiaddress hivyo taratibu kupitia Insta story yake kwamba ameunfollow watu lakini anawapenda wote na anawaheshimu, ila tu ameamua afanye hivyo ili kwanza afuate ndoto zake, na hususan sasa hivi yuko na mwanamke mwingine, kwa hiyo yuko Marekani na vitu vingine kama hivyo. Sasa hapa bwana kuna page hapa imeshuka nalo hili swala, wameandika kwamba bwana star wa mziki wa Bongo Flava Harmonize TZ amewaunfollow wasanii wa Bongo Flava na kubakisha wasanii wanne tu kwenye mtandao wake wa Instagram. Harmonize amefanya hivyo kwa kile alichokiita kuwa anahitaji kufollow mwanamke wake wa maisha yake. Harmonize amepigia msumari kuwa anawapenda watu wote na kuwaheshimu licha ya kuwa unfollow. Hicho ndo kitu ambacho nimetoka kukwambia ni kwamba Harmonize bwana amefollow watu wawili tu ambao hawana blue tick, lakini wengine wote wana blue tick. Ambao watu hao wawili ambao hawana blue tick, mmoja wapo ni Zuu Konde ambaye ni binti yake na huyu girlfriend wake mpya. So tutakuletea habari kuhusiana na hii issue kwa undani kwamba girlfriend wake ni nani na nini na vitu vingine kama hivyo. Harmonize, lakini hapa hii page imeendelea kuandika kwamba Harmonize alikuwa amewafollow watu zaidi ya 900 kwenye mtandao wake wa Instagram, lakini sasa hivi amebakia na watu ambao kuna watu wengi amewa-unfollow, amebakia na watu ambao amewafollow 289, huku akiwabakiza Mr Blue, Baisa 1988, Professor J, Lady Jaydee, Gabo Zigamba na Aslay Isiaka. Kwa hiyo hao ndo wasanii kutoka Bongo ambao wamekuwa followed na Harmonize. Ni wasanii wachache sana, ni wasanii takriban watano tu, ambaye ni Mr Blue Baisa, Professor J, Lady Jaydee, Gabo Zigamba. Yani Mr Blue tunamjua kwamba ni moja kati ya ma legend wa mziki hapa Tanzania. Pia vile vile yuko Professor J, naye pia ni legend. Kuna legend mwingine tena, Professor J of course ni mtu ambaye anamkubali sana Harmonize. Hata jana tumetoka kuzungumzia kuhusiana na issue za Professor J na Harmonize. Nadhani Harmonize anaona mchango wa Professor J au anamuinspire, kwa hiyo ameamua asimu unfollow. Kwa hiyo huyo ndo mmoja kati ya watu ambao amewafollow Blue, Professor J. Lady Jaydee pia tunajua pia ni yeye pia ni mtu ambaye kwanza kabisa ni mwanamke ambaye anajiamini. Anafanya anachokitaka, anafuata na kutekeleza vitu ambavyo yeye amevipanga. Na pia vile vile ni mmoja kati ya wasanii ambao Harmonize bwana ameshawahi kufanya nao collab. Lakini pia vile vile Gabo Zigamba, mmoja kati ya wasanii bora tu wa hapa Tanzania wa filamu Bongo Movie yani. Na pia vile vile Aslay Isiaka ni mmoja kati ya wasanii ambao pia wana kipaji cha hali ya juu, japokuwa sasa hivi tunaona kama vile wamedrop kwenye game, lakini still Harmonize amemfollow Aslay. So hao ndo wasanii watano ambao Harmonize amewafollow. Lakini kitu ambacho ulikuwa labda ukijui ni kwamba panga hilo, yani hii issue ku unfollow, sio tu kwamba ameunfollow wasanii wengine na kubakiza hao watano tu. Katika hao wengine ambao ameunfollow pia vile vile hili balaa limewakuta mpaka wasanii waliopo kwenye lebo yake kama vile Ibra, Country Wizzy, Chidi Kili na Angela TZ. Kwa hiyo Harmonize bwana amewa-unfollow mpaka wasanii ambao wapo katika lebo yake. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen bwana kwa upande wa mtu mzima Konde Boy. Harmonize amefanya hivyo. Sasa je, hiyo ndo sababu? Wewe unahisi ni nini hasa kinaendelea? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.